Pia akafanya vizuri, akaanza kufanya biashara. Baada ya kufanya biashara mpaka leo tunasherehekea miaka 10. Binafsi nampongeza sana na namwambia Shilole, inawezekana sisi wote humu ndani kwa sababu ni wasanii au wadau wa sanaa tunakuwa tuna kazi mbalimbali, lakini kunapokuwa kuna jambo lako kama tunapata muda tutakuja. Na Shilole amekuwa akijitoa sana kwa watu, ndio maana hata ukitazama humu ndani hata nafasi za kukaa watu wanakosa kwa sababu watu wanakupenda. Na sisi tunakupongeza sana, na sisi wote tuki wengi wamebahatika kuanzisha biashara zikafanya vizuri. Wanawake wengi wanatamani kufanya biashara na wanakuwa na moyo mzuri wa kufanya biashara, lakini unajua biashara ni kazi ngumu sana. Wengine wanadondoka, wanajaribu tena wanadondoka, lakini miaka yote licha ya changamoto unazokutana nazo umekuwa ukiendeleza kufanya biashara. Lakini ukiacha hivyo, unapokuwa msanii kiukweli wote wengi humu tunafahamu kwamba viriziki vya sanaa kidogo vinakujaga kiwepesi sana. Sasa unajua inataka mtu na moyo wa ziada, licha kwamba una riziki kupitia kwenye sanaa, lakini ukaamua ufanye na biashara nyingine ukajitese. Wengi wanaona kama bwana nitasubiri tu langu la sanaa. Lakini dada yetu umekuwa ukifanya hivyo, tunakushukuru, tunakupongeza. Mwenyezi Mungu akujalie maisha marefu yenye heri na baraka na mafanikio zaidi. Tuje hapa miaka mingine 20 tuwe tumefika hata katika hotel na restaurant yako, kwenye hotel yako tunasherehekea hapo. Kwa bahati mbaya wakati niko nje ndio nasikia nyimbo yako inachezwa, lakini kwa sababu yuko na Darassa sina mashaka na hiyo nyimbo. Yaani sina mashaka, namjua Darassa katika umahiri wake kwenye utunzi, creativity zake kwenye kutengeneza hits. Tena umefanya pamoja na wewe, ndio sina pressure kabisa. Na baada mheshimiwa hapo kusema kwamba hana noma nayo, baki sehemu ya mwisho nabaki hapo kwa mkubwa. Mkuu akasema bie, basi tegemea shows nyingi. Kingine tarehe 28 umetupa maagizo, kwa sisi tumepokea ni maelekezo tarehe 28 kuhakikisha kama tunaungana na wasanii wote kuelekea pale taasisi ya Jakaya, kwa sababu ya Mheshimiwa Rais ametupa fursa, ametupa nafasi ya sisi kwenda wote wasanii kupima mioyo yetu, kucheki mioyo yetu tena bure kabisa. So nitoe rai hii kwa wote wanaotutazama, watusikiliza, wasanii wako wengi sehemu tofauti tofauti, tushirikiane, tuende kwa pamoja kila weekend ya kwanza mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza. Mheshimiwa Rais ametupa nafasi ya kwenda kutazama mioyo yetu pale katika taasisi ya Jakaya, hospitali bure kabisa. Kwa kutegemea ushirikiano wetu. Kingine lile la nyimbo tumelichukua. Unajua sasa kwa bahati nzuri au mbaya pia, taasisi inapokuwa kubwa wanakuwa timu za watu wa tofauti tofauti. Sasa timu wakati mwingine inapatia, wakati mwingine inakosea. Sasa mimi kama kiongozi inabidi makosa niyabebe mimi, naomba utusamehe sana, lakini hatujakuangusha. Asante sana. Jamani, mimi nashukuru sana. Asante sana.
Alfred Dibala.
MC Susu. Asante sana. Naomba kwa mara ya mwisho play the video again kwa faida ya watu ambao ndo kwanza wameingia, tupate at least dakika nyingine moja ya kuiangalia video. Nimemwona Shamsa Ford na Mlilo wamefika. Tutakuwa na muda wenu pia hapa, maana wengine wote tulizungumza. Omi Crazy, the video please. Tuiangalie kwa mara ya mwisho. Naombeni nafasi kwenye screen.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.